Urusi imeituhumu Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya droni ambayo yalianzisha moto katika kinu cha nyuklia cha mkoa wake wa magharibi wa Kursk. Hayo yalifanyika wakati Ukraine ikiadhimisha miaka 34 tangu uhuru wake. Bruce Amani na ripoti kamili.
Maafisa wa Urusi walisema vituo kadhaa vya nishati vililengwa katika mashambulizi ya usiku kucha Jumamosi. Moto kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk ulizimwa haraka bila majeruhi wowote kuripotiwa. Licha ya kuwa shambulizi hilo liliharibu transfoma, viwango vya mionzi vilibaki katika vipimo vya kawaida. Shirika la Umoja wa Mataifa la matumizi ya nishati ya nyuklia lilisema linafahamu ripoti za vyombo vya habari, lakini halikuwa limepokea uthibitisho rasmi na huru. Ukraine haikuzungumzia mara moja habari za shambulizi hilo. Matukio hayo yalijiri wakati Ukraine ikiadhimisha siku ya uhuru. Taifa hilo lilitangaza uhuru wake mwaka wa 1991 kutoka kwa muungano wa Sovieti. Rais Volodymyr Zelensky alitoa hotuba ya video katika uwanja wa Uhuru mjini Kiev akisisitiza dhamira ya taifa hilo.
І кожного дня все більше повертаючи цю війну туди, звідки вона до нас прийшла, в російське небо і на російську землю.
Na kila siku tunarudisha zaidi na zaidi vita hivi mahali vilikotoka, katika anga ya Urusi na kwenye ardhi ya Urusi.
З кожним кроком цієї війни там, з тиском на Росію, з їхніми реальними втратами, ми знаємо, що мир для України стає ближче.
Na kwa kila hatua ya vita hivi huko kukiwa na shinikizo kwa Urusi pamoja na hasara halisi wanayopata, tunajua kwamba amani kwa Ukraine inakaribia.
Мир для України стає ближче.
Zelensky kwa mara nyingine alisema mkutano kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin ndiyo njia bora zaidi ya kusonga mbele. Mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg alihudhuria maadhimisho hayo ambapo Zelensky alimtunuku tuzo ya juu kabisa ya heshima. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney aliwasili mjini Kiev jana asubuhi na kufanya mikutano na Zelensky. Carney alisema Canada itawekeza dola bilioni 2 katika msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine ili kuimarisha jeshi lake na kutoa silaha zinazohitajika kwa dharura.
We are working through with our allies in the coalition of the willing and with Ukraine the modalities of those security guarantees
Tunashauriana na washirika wetu na muungano wa walio tayari na Ukraine kuhusu taratibu za dhamana hizo za usalama wa ardhini, angani na baharini, na siwezi kufuta uwezekano wa uwepo wa askari nchini Ukraine.
on land, in the air, and sea, and I would not exclude the presence of troops.
Nayo Norway kupitia waziri mkuu wake ilitangaza jana msaada mpya muhimu wa kijeshi wa karibu dola milioni 695 kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa angani. Wakati huo huo, askari wa Urusi waliendelea kusonga ndani mashariki na kaskazini mwa Ukraine ambako Urusi ilidai Jumamosi kuwa askari wake walivitwaa vijiji viwili katika mkoa wa Donetsk. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema jana kuwa Ukraine imevikomboa vijiji vitatu. Ukraine na Urusi zilibadilishana jana kila upande wafungwa 146 wa kivita na raia katika tukio la karibuni la mfululizo wa mabadilishano yanayoendelea kufanywa kati ya mahasimu hao.